Kwa jina naitwa Petro Brighton Mtagi.
Msani.
Ndiyo. Swala langu afande liko hivi. Mimi hapa ni mzaliwa wa Tukuyu hii, nimekulia hapa mpaka sasa hivi mnaponiona niko hapa. Mimi nilikuwa na changamoto yangu moja tu. Nilikuwa mwizi. Kwenye wale waangusha hela wale, mimi ndo nilikuwa kakao mkubwa. Mdondosha dudu. Mdondosha dudu, mimi ndo nilikuwa kakao mkubwa. Lakini mzee, kama ni jela nimeenda mara kibao. Yaani nimeenda mara kibao jela. Nimejifunza kutokana na makosa ambayo niliyafanya. Mimi nimeamua kubadilika, nimeacha. Lakini askari bado wananifuatafuata. Sielewi. Na wakamatia waizi wao ambao sasa wanafanya hizo kazi. Juzi tetesi tetesi nasikia wameua mtu kule Petro, sio walimuia wapi, jina ni wajina wangu. Nakutana na baadhi ya askari wanasema tulijua ni wewe.
Wakajua wewe umeuawa.
Sasa mimi nashindwa kuelewa kana kwamba mimi siwezi kufanya kazi za halali au inakuwaje? Kwa sababu naomba kazi kwa watu za halali, wana askari wanawafuata wale watu wanawaambia kama mko na huyo unataka kumshikisha kazi huyo, ina maana wewe ndio unashirikiana naye. Kwa hiyo ina maana watu wanaotaka kunipa kazi halali wanakataa kunipa kazi halali, wanaogopa nyinyi mtaenda kuwakamata. Sasa nichagulieni nyinyi kazi, nifanye kazi gani?
Hujajisafisha kwa jamii.
Wewe bado hujatakata.
Kwa mwenyekiti umeenda.
Mzee wangu mbona anaelewa kama mimi nashinda huku sasa hivi?
Anajua kwamba umekiri kwake kwamba nimeacha uhalifu. Kwa sababu hawezi kujua huyu ni
Nilishamwambia mzee sasa hivi. Nilishamwambia sasa hivi mzee, mimi hiyo biashara mimi nishakata.
Kwa sababu ndio nikwambia mhalifu ana mbinu sana. Umenisikia dogo?
Sawa.
Unaweza kujifanya unakaa kule kwenye dagaa kupotezea muda, lakini una muda wa kupiga. Umeelewa?
Nimeacha. Hapo sijai kuwa jambazi ofisi.
Na nisikilize. Ujambazi sio lazima ushike silaha. Ile madudu ya nani ujambazi. Uende kwa mwenyekiti wako, sawa? Ukajisalimishe. Mzee, nikija kukutwa mimi nimefanya kitendo fulani ni uwao. Naomba uniandike kwenye kumbukumbu zako kwamba nimeacha uhalifu au nipeleke kwa mkuu wa kituo. Ana kwa ana. Umeelewa? Kwa sababu tuna sisi mapolisi historia yetu. Jambazi huwa hataki ujambazi. Umeelewa? Huwa hataki. Anaweza akajifanya ameacha, kumbe ana kundi lake pembeni analitreni. Yeye anakaa tu ndani analala, yeye si mtaalamu. Bwana anaenda kwa mwenyekiti kapite hapa na hapa hapa mkachukua kitu fulani. Wewe umemaliza. Umeelewa? Kwa sisi hivi vyote tunavyo. Kwa lazima upitie kwenye kamati ya ulinzi na usalama ujisafishe. Umeelewa?
Sahihi.
Na sisi ukija kwetu tunakupa kazi. Umekwenda kujisafisha kwa mtendaji wa kata.
Nimeenda hadi CCM kwa katibu wa vijana.
Jibu swali.
Kwa hiyo sijaienda.
Huyo ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa kata. Umeelewa?
Sawa.
Itakiwa ujisalimishe kwa huyu au kwangu wa mkuu wa kituo. Tunakuandikia barua maalum. Umeelewa?
Sawa.
Au huyu anakuandikia barua maalum unakuja nayo kwangu. Au tutakupeleka kwa mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Yule atakuandikia barua. Sawa? Kwamba huyu mtu amejisalimisha, hataki tena kutenda makosa mabaya kwenye jamii. Sawa? Ile barua inakuja mpaka kwetu sisi polisi, tutakuwa na kumbukumbu zako, tunakupiga picha. Umeelewa?
Sawa.
Kama ni mfoma wetu, hiyo ni siri yako, usitoboa hadharani hapa, ni hatari. Umeelewa dogo? Umesikia Petro?
Sawa. Sawa.
Ndio maana nimekupinga leo ulikuwa naenda kule. Huwezi kujua watu wako hapa.
Mbona ushakuja hata nyumbani kumtishia wife?
Ndio nasema sikiliza.
Sawa. Wewe sikiza mkuu wa kituo anachokuambia, sawa?
Alafu unapoleta information kwetu usianze kutangaza hadharani, ni siri yako ile. Umeelewa?
Mimi naomba tu kwanza mnisaidie. Kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyosema hivi na wewe.
Tutakusaidia. Umeelewa?
Ninavyoongea na wewe hivi. Askari mimi siwezi kukaa sehemu kwa amani.
Ni diwani viti maalum, lakini tunapenda Tukuyu ikiwa na utulivu, vijana wa Tukuyu, hata jeshi la polisi kuwafuatilia litakoma. Tukisikia kwamba yani Tukuyu imetulia, jeshi la polisi endelea kufuata, basi na sisi tutajua tu jeshi la polisi tufanye nalo nini, si ndio jamani? Petro big up, umeonekana wewe ni mfano.
Na ndio green card mkubwa. Wa chama tena.
Umeonekana wewe ni mfano sana.
Ni kweli.
Naomba uambie na wenzio. Ndio uliamua wewe ukaamua kukata ukimya kabisa mtaa wa Tukuyu, basi na hiyo heri na kwa wengine tena.
Na mimi naahidi nimeacha na sitakuja kurudia tena.
Kwa sababu inaonekana mtaa huu yani ilikuwa ni shida kidogo, tulikuwa tunapata taarifa tofauti tofauti kutokana na yani ikaonekana sasa Tukuyu ndio shida, yani Tukuyu ndio anabeba Tunduma nzima.
Kwa hiyo nimekupenda sana Petro mdogo wangu, asante sana na uwe na moyo huo.
Na mimi naahidi nimeacha, sitakuja kurudia tena. Yote ambayo nilikuwa nayafanya zamani kweli nimebadilika. Yaani sitaki tena nirudie kule tena.
Amina. Amina.
Ila hao waambie wasi wananifuatafuata sana. Ndio watanisababisha tena nirudi kule kule.
Petro, wewe ukionyesha ushirikiano kwa jeshi la polisi, sidhani kama kutakuwa kina kitu kinaendelea. Asante.
Kama alivyotoka kutoa nani Petro taarifa hapa. Yeye kwa sasa hivi ameacha wizi. Na kila mtu amejua. Hata kama nilikuwa nikikutana naye Petro tunasalimiana, najua huyu ni Petro kweli. Lakini tabia yake sio nzuri. Lakini leo ametamka hapa kwamba amefanya nini? Ameacha. Tayari kila kitendo cha kuacha kwake kuna watu wengine nao wataiga, kama ambao walikuwa wanafanya nao kazi, nao watafanya nini? Wataacha. Kwamba tumuombe Petro. Wakina mama tuombe kwa ajili ya Petro. Wakina baba tuombe kwa ajili ya Petro. Tusikome hapo, tuzidi kumwombea, lakini tuzidi kuombea na yale makundi yake mengine.
Kwa majina naitwa Venus Jacob Mwaihela, ni mkazi wa Tunduma, ni mzaliwa wa mtaa wa Tukuyu. Petro namfahamu kwa sababu alikuwa ni mdogo wetu, alikuwa ni mhalifu, alikuwa ni kiongozi wa dondosha dudu, lakini kwa sasa takriban miezi minne mitano, muda wote amekuwa akikiri kwa kutusumbua kwamba ameacha kazi zake za uwizi, na tunaona yuko kwenye misingi ambayo ni mizuri, amerudi kwenye kazi zake za awali, ambazo kazi zake za awali alikuwa anapakia magunia dagaa na samaki, ndo amerudi huko. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba kama kuna namna yoyote ya kumshika mkono serikali, wanaweza wakamshika mtu mkono kama mtu ameamua kuacha uhalifu.
Kwa majina naitwa Yohana Levis Simfukwe, ndiye diwani wa kata hii ya Tunduma ambayo ina mitaa mitano. Katika kata hii mitaa iliyopo ipo mtaa wa Tunduma kati, upo mtaa wa Sikanyika, upo mtaa wa Unyamwanga, upo mtaa wa Ihanda, lakini leo tulikuwa mtaa wa Tukuyu. Na mtaa huu wa Tukuyu tulikuwa na mkutano kwa ajili ya ulinzi na usalama katika kata yangu. Na kubwa ambayo tulikuwa tunalijadili ni namna gani tunaweza kuimarisha ulinzi katika eneo letu, maana ni kata ambayo imekuwa ikivamiwa kila mara, imekuwa na matukio ya ajabu ajabu, wakiwepo wadondosha dudu, wauza madawa ya kulevya, lakini hata waporaji wanapatikana sana katika kata hii. Lakini leo tumeanza na mtaa huu wa Tukuyu kwa ajili ya kuelimishana na kuwekeana mikakati mizuri namna gani tufanye ili tuweze kuweka ulinzi. Kama mlivyoweza kushuhudia, kuna mwananchi mmoja yeye alikuwa sio mtu mzuri, lakini kwa sasa hivi ameamua kuachana na ile shughuli, ameamua kuwa mtu mwema. Kwa hilo tunampongeza na Mungu azidi kumuimarisha akiwa katika upande huu mwingine.